Lakini nikwambie, utainuka hapo na utapanda viwango.
Amina.
Unanielewa? Kwenye ulimwengu wa roho, kinachokutesa wewe, kuna roho za mizimu ya familia.
Kuelewa mtumishi.
Somo langu la wiki iliyopita.
Amina.
Unanielewa?
Nakuelewa mtumishi.
Upande wa baba na kwa mama hakuna matambiko, ndio yamejaa.
Yapo mengi sana.
Pigia Roho Mtakatifu makofi mazuri.
Halo, Roho Mtakatifu anaonyesha hicho ndio kinachokurudisha nyuma, na sio wewe tu. Karibia kwenye familia yenu, kila mnapojaribu kupanda juu mnashuka kama ghafla.
Kweli kabisa nabii.
Niko sahihi?
Uko sahihi kabisa.
Alafu sasa hivi kwenye ulimwengu wa roho naona mmekaa 1 2 3 4 5, wote hali zenu zinafanana.
Kweli kabisa nabii.
Yako wapi makofi na vigelegele kwa Roho Mtakatifu?
Unanielewa?
Nakuelewa nabii.
Kwa hiyo iko chini na kila unachojaribu kufanya, hata mahusiano yako.
Magumu sana sana.
Namuona mwanamke huyo hapa amevaa hivi ndefu hapa na kukimbia.
Kweli kabisa nabii.
Umekimbiwa?
Hajanikimbia lakini moto unawaka.
Moto unawaka.
Yako wapi makofi na vigelegele kwa Roho Mtakatifu?
Magumu mno.
Magumu sana nabii.
Umeshalia
Sio kidogo.
sana.
Sana.
Pole.
Asante mtumishi.
Mungu anakutengeneza.
Amina mtumishi.
Mungu anakutengeneza.
Amina.
Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho, Roho Mtakatifu ananionyesha, namuona babu mzee, namuona na mwanamke, alafu nyie kumiliki mke mmoja ni changamoto kwenye familia.
Kweli kabisa mtumishi.
Ungepigia Roho Mtakatifu makofi mazuri ya
Usijali, Yesu atakuvusha.
Amina mtumishi.
Mpende Yesu, uko kwenye hali mbaya. Unaweza, mizimu ya familia inakataa msiende mbele.
Kweli kabisa mtumishi. Nilikuwa nyumbani asubuhi juzi. Nimebeba simu na jaribu kumtafuta mwenzangu nipate location ya kazi. Ile natafuta jina lake napiga namna hii, simu ikawaka mara pop ikaungua.
Ikaungua.
Pigia Roho Mtakatifu makofi kama uko.
Maana yake ni nini? Mamizimu yanasema hawa hawawezi kuwa matajiri. Wewe wale wote mnazidi kuporomoka kwenda chini.
Imeisha kabisa.
Naona Yesu amesha mwaka 78 kwenda 79. Nani amezaliwa mwaka huo kwenu?
Kakaangu.
Ndiyo. Makaburi, makaburi kila mwaka mnazika.
Kweli kabisa mtumishi.
Kila mwaka mnazika.
Kweli mtumishi.
Naona makaburi 7 yamepangwa ndani ya familia.
Kweli mtumishi. Yapo mtumishi.
Yapo 7.
Yapo. Kweli.
Yako wapi makofi na vigelegele?
Haleluya.
Amen.
Sasa baba kama huyu anaposimama katika kuomba, eti mimi nimewahi kuongea na wewe?
Hata siku moja mtumishi.
Nimeshawahi kukutabiria?
Hapana mtumishi. Ndio.
Naona Yesu alisha mwaka 82 kwenda 83.
Kweli kabisa.
Ni nani huyo?
Mimi hapa.
Ni wewe mwenyewe.
Ay, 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 ay.
Haleluya.
Amina.
Pole.
Asante mtumishi.
Nguo ulizozivaa sio za kwako. Maisha unayotembea nayo sio ya kwako. Kwa sababu wakati mnazaliwa mlizindikwa wote kwenye makaburi. Na hiyo ndiyo desturi yenu.
Kweli ni kweli mtumishi.
Kwa hiyo kila unapojaribu kwenda mbele huwezi kufika, na milango ya kazi imezimwa yote, na uchumi wako unazidi kuporomoka kwenda chini.
Kweli mtumishi. Kweli mtumishi.
Lakini Roho Mtakatifu anaonyesha mwaka 1982 kwenda 83 mtoto amezaliwa akiwa na nyota kubwa.
Amina mtumishi.
Unanielewa?
Kweli mtumishi.
Pole.
Asante mtumishi. Shamiliki gari zaidi ya 7 lakini sasa hivi bado baskeli sina.
Gari zaidi ya 7.
Ndio.
Umemiliki nini?
Gari zaidi ya 7.
Gari zaidi ya 7.
Ndio.
Kwa mpaka sasa hivi huna hata baskeli.
Hapana, moja imepaki gereji ya kutengeneza milioni 500,000, nimeshinda, imepaki miezi 5 sasa hivi.
Chapia Roho Mtakatifu makofi mazuri. Amen, amen.
Hivi huwa zinaanzaanzaje kupotea? Mizimu ni kitu, yaani inalamba moja baada. Yaani naona kuna mababu wako hapo wanasema hawa hawawezi kwenda mbele. Hawa hamna. Mungu akupiganie.
Amina mtumishi.
Michael ni nani yako?
Michael ni babangu mkubwa.
Okay.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Roho Mtakatifu.
Unajua kuna mtu yuko hapa anahisi wewe umeshawahi kuongea.
Mimi sijawahi kuongea naye.
Wewe si mgeni hapa?
Mimi mgeni mara ndio nabii.
Nikwambie kitu. Ninaweka chapa ya utajiri mwaka 2024.
Yeah.
Hautakuwa maskini mwaka ujao. Na ninalazimisha malaika watakatifu wakuinue kwa viwango ambavyo utashangaa.
Yes.
Amen.
Na huyo Michael ambaye Roho Mtakatifu ananionyesha, naona roho za misiba, misiba haziishi.
Ni kweli.
Alafu namuona ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi gereji gereji.
Ni kweli mtumishi.
Niko sahihi?
Niko sahihi.
Namuona ameporomoka sana, amechafuka oili, lakini haendi mbele.
Ni kweli mtumishi.
Wewe.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Roho Mtakatifu.
Alafu mtu anakaa siku hizi manabii siku hizi feki feki tu, manabii hawapo, manabii wa uongo, hivi wewe ni tatizo lako linalokusumbua bila Roho Mtakatifu litajulikanaje?
Haliwezi kujulikana.
Sasa mbona mnatupiga mawe sana?
Amen.
Amen.
Alafu unaona kwenye ulimwengu wa roho, roho za ulevi zinakuandama sana.
Ziliniandama nyuma miaka kama sijawahi kunywa pombe na miaka kama 5.
Kweli.
Kweli niliacha, lakini nyuma nilikuwa nakunywa sana.
Unakunywa sana. Sana.
Sana.
Mimi sinaona hapo umevaa kaptula hivi inafika huku, alafu umeshika kesto unatembea.
Kweli.
Pigia Roho Mtakatifu.